Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba mtoto asirudishwe kwa sababu ya mchango. Haya maelekezo yako wazi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, narudia tena, alitoa maelekezo mtoto asirudishwe kwa sababu ya nini? Ila kama mmekubaliana kama wazazi, afuatiliwe nani? Sisi tunaelewana jamani? Hamna yombe Kisukuma. Mnanielewa kweli? Sijakataa michango ambayo nyinyi mmejiwekea. Mkishajiwekea kama wazazi, kama jamii, mmejiwekea nyinyi wenyewe, inakuwa sheria. Si mmejiwekea wenyewe? Ila isimuumize nani? Mwanafunzi. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi diwani, naomba ulifuatilie hilo. Hata kama amepigwa hiyo faini iende kwa nani tu? Kwa sababu wao wamefanyaje? Lakini sio kumrudisha mtoto nyumbani. Sasa unamrudisha mtoto nyumbani na mzazi halipi, alafu sisi wanakaa tu wote sasa. Si ndio anaenda kuolewa? Sasa mimi kama mbunge hiyo sikubali. Tunafuata sera ya nchi. Tunafuata maelekezo ya rais. Yafuatwe maelekezo ya rais. Mzazi ndio atafutwe, mpelekeane huo mliokubaliana kama mlivyokubaliana. Habari ya kurudisha mtoto ife kuanzia sasa hivi. Sawa pendwa? Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Tutakuwa hatuiheshimu serikali. Sawa sawa? Haya, diwani hilo libebe, mtendaji wa kata libebe, wafuatilieni wazazi, sio mwanafunzi kumrudisha. Sera haisemi hivyo.
Saa 8 nimeongea na mkuu wa shule akaniambia ni kwamba bodi ya shule pamoja na walimu walikaa kikao wakakubaliana kwamba mwanafunzi akimaliza wiki moja ndipo atatozwa mfuko wa simenti. Lakini leo nashangaa tena hapa mnaniambia sijui siku moja siku mbili.
Na wananchi wote, ninaomba nizungumzie hii adhabu ambayo inatolewa pale shuleni. Tulikaa kikao cha wazazi wote, tatizo lilikuwa tunazungumzia utoro. Yaliyotokea, wazazi wenyewe wakaamua kupanga taratibu ni namna gani wapunguze utoro au wakomeshe kabisa utoro.